E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana? E bwana, leo bwana tumedondoka na mastori ya kitaa, au sio bwana? Benchi la kitaa bwana ni kutembea mitaa kwa mitaa, na leo bana tuko kwenye mtaa fani hivi, tutadondoka na mshikaji mwenyeji wa hapa bana, atatudokezea kwamba ni mtaa gani, au sio bana? Benchi la kitaa leo tumedondoka na mada yetu bana kwamba mitandao ya kijamii wananufaika nao vipi, haswa haswa vijana, au sio bana? Tunadondoka na mshikaji kwanza hapa, nami host wako Santana 23 nikitokea katika Kolila Media, au sio? Tunadondoka na mshikaji, tusikilize komenti zake zinasemaje kuhusu mada ya leo ya benchi la kitaa. Eh bwana, mambo vipi kaka?
Safi tu.
Kama kawa.
Kama kawa.
Wanakuita nani kwanza mwana?
Hapa anafahamika kwa jina la Nyota.
Huu mtaa unaitwaje kwanza?
Yombo. Yombo Dogo nadhani ndio jina la.
Eh bwana, story umesikia au mada umesikia ya benchi la kitaa? Mada yetu bana ndo kama hivyo ulivyosikia. Hivi wewe kwako wewe kama wewe unaelewa vipi kuhusu swala kama hilo la mitandao ya kijamii?
Bana, kwa jinsi ninavyoelewa kuhusiana na swala la mitandao ya kijamii, ni naweza nikachukulia cha kwanza nitaje mifano ya hivyo vitu ambavyo tunavitambua kama mitandao ya kijamii. Kuna Facebook, kuna Twitter, kuna Instagram, kuna TikTok. Hii hapo bana, nikisema faida zake na faida nyingi, naweza nikakutajia kama tatu hivi, ila zikizidi zitakuwa ni extra, lakini kuna tatu ambazo zinafahamika na ni common sana, zimesaidia kwa kiasi kikubwa. Wazungu cha kwanza wanaita globalization. Walitaka kukutanisha jumuiya au dunia nzima, watu waweze kuwasiliana wakiwa mbali kwa njia mbalimbali. Katika njia hizo wakagundua kwamba tutumie mitandao ya kijamii cha kwanza ili watu wafahamiane, tutengeneze connection. Unaweza kukuta mtu una rafiki umefahamiana naye kupitia mitandao ya kijamii. Unakuta mtu Mwingereza huko, lakini unafahamiana naye ukiwa wapi? Tanzania. Kwa hiyo imefanya kwanza watu kujuana. Umeona, imeunganisha dunia kwa umoja wao. Hiyo ni ya kwanza. Cha pili ni kwamba imesababisha watu wawe motivated. Nikisema motivated ni ile kuwapa motisha. Unaweza kukuta vijana wako hapa mtaani kama unavyoona wengine walivyokaa hivi, wanatamani sana wawe wanaonekana, au labda tuseme mtu ana career yake ya muziki, anapenda kuimba, lakini sasa anaona kama vile mimi nikiimba sidhani kama nitafika mbali. Lakini angalia vijana kama kina nani, kina Dogo Pateni hapa juzi kati wameonekana kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo ndio iliyokuja kuwasaidia vijana wengine. Kama Pateni alikuwa kijana wa kawaida, kaonekana kwenye mitandao ya kijamii, wamemchukua akafanya collab na Zuchu, sasa hivi ni msanii mkubwa, hata mimi ninaweza pia. Kwa hiyo inatengeneza motivation kwamba ngoja na mimi nijaribu, ipo siku nitafika. Imekuencourage, imekupa ujasiri, imekupa moyo wa kujaribu. Hata kama utafeli huko, lakini imeshafanya jambo lake, imekupa moyo. Cha tatu ni kama ajira, job opportunities hizi. Watu wengine TikTok kule unapost video zako, content zako, unalipwa hela. Kwa hiyo unatoka kwenye hii janga. Kiujumla inapunguza masuala ya vijana kuajiriwa. Vijana wengi wanaotegemea kuajiriwa sasa hivi wameamua wakimbie kule. Kuna wachekeshaji wanaonekana Cheka Tu, walianzia huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa wanalipwa hela. Haina haja ya kuteseka tena, wao wakipambana na mibarua, wanafuatana maofisini na mabarua hivyo. Kazi ishakuwa ngumu sasa hivi, unajua. Kazi ngumu sana. Kwa hiyo kupitia mitandao ya kijamii watu wanaajiriwa hivyo, wanapokea mishahara, wanapokea pesa. Cha nne ni njia ya kuadvertise au kutangaza vitu au ufahari wa nchi fulani. Bila mitandao ya kijamii, mzungu aliyoko kule angefahamu vipi kwamba kuna mlima unaitwa Mlima Kilimanjaro? Una kina, yani una kirefu fulani, urefu fulani ambao huo urefu ndio sehemu, yani niseme ndo peak ya Afrika nzima. Umeona? Hakuna ambaye angelitambua hilo. Kuna mtu ambaye angetambua kwamba kuna sehemu nzuri ya Tanzania inaitwa Zanzibar, ukienda kule kuna mandhari nzuri. Maana hata mwenyewe ni ndoto yangu kwenda Zanzibar, kwa sababu jinsi ninavyoona naona ni sehemu inayovutia. Ningejua kuna vutiaje bila kutumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni ngumu. Kwa hiyo ni sehemu ya kuadvertise pia uzuri wa nchi na vitu vingine ambavyo vinapatikana kwenye nchi fulani au sehemu fulani.
E bwana, kuna baadhi ya watu bana kwenye mitandao ya kijamii huwa wanaitumia mitandao ya kijamii kwa vitu ambavyo sio sahihi ama sheria, kuvunja sheria. Hiyo kwako pia imekaaje? Sasa tukiangalia kama wenzetu bana wa Kenya, wale ni watu ambao wamevurugwa muda wote. Mitandao ya kijamii kwao bana wanaitumia kama njia ambayo sio sahihi. Hivi kwako watu kama hao kwanza huwa unawachukuliaje labda?
Nikutole mfano, kila kitu duniani kimeletwa kwa faida. Umeona? Lakini pia kwenye hivyo vitu vilivyoletwa kwa faida, kila kitu kina hasara yake. Umeona? Utawapa watu uhuru wa kuonesha wanachokiweza, wanachoweza kukisema kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuna watu ambao watashindwa kuitumia vyema. Ni kila kitu tunaona kwenye kila sehemu. Utatunga sheria ambayo itasaidia watu, kuna watu wataikiuka. Ni watu na maadili yao. Yaani nadhani kuna watu ambao utasema huyu mitandao ya kijamii anaitumia vibaya. Ni kweli umetoa mfano wa Kenya, wanakuwa wanatoa matusi sana, ni kwa sababu ni wao jinsi walivyo na walivyozoea, wanaona kwao ni kawaida. Kwa hiyo hayo ni maadili yao na makuzi yao. Kwa hata ukiwapa nafasi ya kujielezea, watajielezea kwa namna ambayo itakuwa haipendezi watu wengine ambao watakuwa wanaangalia kitu hicho.
Kwa wewe hapo nadondoka na wewe kwamba faida ambayo umeipata kutumia mtandao wa kijamii, nataka faida hata mbili tu. Afu then tunadondoka na hasara zake labda ulizotumia. Tunadondoka kwanza na faida, au sio bana?
Cha kwanza nikisema kuhusiana na faida ya mitandao ya kijamii, kwa kweli kuna watu mimi nilipotezana nao. Tumesoma primary hapo darasa la 7, unakuja kufika chuo kisa, yani baada ya kupost video fulani kwenye mitandao ya kijamii huko TikTok, unashangaa mtu kwa kucheki DM, wewe si fulani. Kweli ukishangaa huyu mtu tulipotezana bana, lakini kumbe yupo. Kwa hiyo kupitia mtandao wa kijamii umekukutanisha na huyo mtu. Ndio hiyo point ambayo niliongea mwanzo kwamba inakutanisha watu ambao wako mbali. Umeona? Kwa hiyo ni kitu cha kwanza ambacho kilinitokea, yani kanikutanisha na mtu ambaye sikutarajia kama tungekutana. Alikuwa rafiki yangu sana toka enzi hizo primary. Nikifikiria labda cha muhimu cha pili ni kwamba kuna kipindi kidogo nipate connection ambayo hiyo connection ingenisaidia nitoboe sehemu fulani ambayo sitoitaja. Kwa hiyo hizo ndo faida mbili ambazo nilipitia huko. Lakini nikisema niongelee hasara, hasara ni kwamba kuna maneno ya watu, comment zile zingine zinakatisha tamani. Unakuta umepost kitu chako cha maana, labda ndio ile umeanza kuwa content creator, unajitafuta kutoka chini. Katika kitu ulichotengeneza kile mtu anakukomentia hutofika mbali. Kwa hiyo ile swala linakurudisha nyuma.
Moja ya kitu ambacho kinakupa wasiwasi au kukuvunja moyo, au sio? E bwana, fresh, tunadondoka na kitu kingine bwana, au sio bwana? Mi najua hapo tumedondoka na faida na hasara. Wewe ni mtu ambaye unajishughulisha labda na nini labda kwenye mitandao ya kijamii?
Kwenye mitandao ya kijamii kikweli mimi na act kama inspiration speaker, yani naongea kuwa inspire vijana wenzangu wengine. Japokuwa bado sijafika kwenye ile hatua ya kukua nifahamike na kila mmoja.
Yaani ni moja wa mtu ambao una support vijana. Unaongea kuhusu vijana. Labda nini ambao huwa unadondoka nayo mwanangu kwenye mada yako labda?
Kwenye mada zangu kiukweli, in short ni yule motivational speaker. Ngoja nitumie kauli hiyo. Motivational speaker ni kwamba tuseme unawapa moyo vijana wasikate tamaa kwenye ndoto zao, wasi give up kama hivyo. Kwa ndo maana, yani ndio hicho kitu hasa ambacho nakuwa nakiongelea. Kwa hiyo sidhani kama nakuwa naongea vitu vingi sana.
Na kwenye mitandao ya kijamii labda hizo faida ambazo na nani ndo imeitikiwa labda, au kile kitu ambacho nakifanya. Je, kuna washikaji ambao pia labda wanakuunga mkono labda vijana wenzio labda kwenye mitandao ya kijamii kama hivyo? Kuna washikaji labda huwa wanakushika labda hivyo, yani kukusupport?
Wakunisapoti tuseme wapo, ndio, siwezi nikasema hawapo, maana lazima ukiwa kwenye jumuiya ambao watu wanakufahamu, wanasupport kile unachofanya, lazima watatokea watu ambao watapenda unachokifanya na watakusupport kidogo. Japokuwa ile support yao inaweza isiwe kamili kufanya ufikie kwenye malengo yako.
Sisi tunataka tudondoke na maswali yetu ya kizushi bana. Huaga tukidondoka na mada kama hivi benchi la kitaa, afu then tunakuwa tunadondokaga na maswali yetu ya kizushi, au sio bana? Najua hapo mwanangu ulipo una ex.
X ndio, X akosekani X.
Una ex.
X yupo.
Bwana sasa hivi bana tunatamani kumsikia ex wako kwenye moyo wako, yani kwamba da kipi ambacho kilikufanya mpaka ukaachana na ex wako kwanza?
Kwa kweli mimi ni mtu ambaye sipendi mabadiliko ya ghafla. Unajua mtu mshazoea mna chat vile au anakuwa more available wakati ambao unamhitaji, alafu all of a sudden anakuwa kimya.
Mwisho wa kumpigia ex wako ilikuwa lini?
Kitambo, mwaka jana.
Hivi unaweza kumpigia sasa hivi mwanangu na ukaongea naye?
Siwezi.
Kwa nini?
Kabisa.
Namba yake unayo lakini?
Namba yake nayo ndio, siwezi nikasema sina, nayo lakini siwezi nikampigia.
Mwaka mzima namba hujafuta.
Sijafuta.
Labda kwa ex kuna nini ambacho huwa unakimisi mwanangu, hata ukikaa then ni mwaka mmoja sasa, kipi ambacho huwa unakimisi mwanangu?
Cha kwanza uelewe, mi ni mtu wa mkoani, hapa Dar nimekuja kwa muda. Kwa hiyo watu ambao wanaongea ongea sana nilikuwa sijazoea. Kwa hiyo ile uongeaji wake ndio kitu ambacho sometimes nikikaa nakumbuka hicho. Yaani sio kwamba kuna kitu cha msingi sana hicho nipe ambacho siwezi nikasahau. Uongeaji wake na uchangamfu.
Tunataka udondoke na neno la ex. Unamwambia nini ex wako ambaye anakutazama sasa hivi pale?
Kama ex ananitazama basi jambo la msingi ni nilipokosea mimi mwingine atarekebisha, na alipokosea yeye ajirekebishe, ili atakayempata sasa hivi waende sambamba. Na namtakia kila la heri, mimi sinaga chuki.
Uambie urudiane na ex wako, kati ya ex na umewekea andazi hapo mwanangu. Unaenda wapi kwa?
Sio andazi, hata ukiweka mchanga, mimi nafuata mchanga sio ex.
Ex unamchukia?
Simchukii, lakini kurudiana naye uongo.
Bana, hivi naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa nani mwanawetu?
Mimi sifuatilii siasa kwa kweli.
Fuatilia. Sio issue zako sana. Au sio? Bana, neno la mwisho kwa watu ambao wanakutazama pale mwanangu.
Mimi kwa kweli kwa wanaonitizama nawaambia tu wasikate tamaa maishani. Kila kitu kitakuja kwa muda wake. God gives you when the time is right. Kuna muda wako sahihi utafika, utapata kitu unachostahili.
Bwana, tunadondoka kitaa cha Yombo kama hivyo, au sio bana? Nami host wako Santana 23 nikitokea kwenye Kolila Media. Bwana, kwenye platform zote za mitandao ya kijamii unatufuata kama Kolila Media. Bwana, sina mengi bwana, nyuma ya kamera kapoa sana mwanangu Mufti. Ishara sana bwana, bado tunadondoka na washikaji sana sana sana. Mada yetu ya leo ndo kama hivyo bwana. Ishara sana mwanangu.